Mheshimiwa IGP mkuu wetu wa Jeshi la Polisi Tanzania, Kamanda wa Polisi wa Mkoa wa Iringa na ndugu viongozi wote, natumai itifaki imezingatiwa. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi na mwenyekiti wa mkoa wa Iringa, naona nimeomba nitoe salamu fupi. Mheshimiwa IGP, sisi kama chama tunapenda kuwapongeza kwa mambo mawili. Tangia umekuwa IGP, matukio ya uhalifu umepungua nchini, na hasa uhalifu wa ujambazi. Tangia umekuwa IGP, hatusikii kwenye vyombo vya habari kwamba kuna majambazi yamefanya uhalifu. Hii inatokana na uongozi wako na uweledi wako wa kuliongoza Jeshi la Polisi. Jambo la pili ni namna gani nchi ilivyotulia kwa uongozi wako, na hasa sisi vyama vya siasa tunakupongeza kwa amani iliyopo katika nchi yetu. Vyama vya siasa vinafanya mikutano ya hadhara, vinaandamana na unawalinda bila bughudha yeyote. Hongera sana Mheshimiwa IGP. Mimi nafuatilia sana vyombo vya habari duniani, huko kuna maandamano, lakini wanavyofanya mapolisi huko, ukiangalia kwenye TV wanavyobeba wale waandamanaji, na ukiangalia waandamanaji wa Tanzania, wallahi inabidi ukaenda ukawafunze kule unafanya namna gani hapa. Hongera sana IGP. Jamani, hatuoni kwenye vyombo vya habari, hatuoni waandamanaji wanavyofanya huko Marekani, wanabebwa, lakini hapa waandamani raha mstarehe, watu wanaandamana kwa raha kama vile wanafanya jogging tu. Hongera sana Mheshimiwa IGP. Kwa kweli tunakupongeza sana sana, na sisi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tunaomba muendelee hivyo hivyo.
Ni muhimu sana kuendelea kudumisha nidhamu ambayo ni msingi wa utendaji kazi katika Jeshi la Polisi. Pia kutenda haki kwa wananchi wanaohudumiwa bila upendeleo na kuepuka dhuluma na ubaguzi. Kutoa huduma bora kwa wateja na kuepuka lugha chafu, unyanyasaji na udhalilishaji. Kufanya kazi kwa weledi na kwa ufanisi kwa kuzingatia taaluma ya Jeshi la Polisi, pamoja na kuongeza taaluma kwa kufanya mafunzo kazini. Pia kubaini uhalifu kabla haujatendeka na kuzingatia mifumo ya kuzuia uhalifu. Kufanya kazi kwa ushirikiano na jamii na taasisi nyingine katika kubaini taarifa mbalimbali za uhalifu. Baada ya kusema hayo, sasa nimalizie tena kwa kuwapongeza wale wote ambao mmevishwa nishani. Ni matarajio yangu mtaongeza juhudi ya kufanya kazi kwa maarifa na kwa weledi mkubwa, ili utakapofika wakati mwingine Mheshimiwa Rais akitaka kutoa nishani bado aone mchango wenu katika Jeshi la Polisi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.